Hizi shanunua vipuli kabisa uje ujionyeshe. Kwa wewe napenda kufuatafuata wanaume, si ndio?
We mtoto, kama umezoea kupakwa yule makovya ni yeye.
Kuna tofauti gani wewe na yeye?
Mimi ni moto wa kuotea mbali.
Ah, sasa ngoja nikwambie, sio moto wa kuotea mbali. Sasa hii nataka kabisa nisonge hapo kwenye hayo mafiga ama hapo kwenye hilo jiko nikae hapo juu. No matter what.
Heshima, heshima ya mtoto.
Kitu chenye nakwambia, sikia nikwambie. Sitaki kukuona karibu na Vincent. Wasikia? Kama umekuja hapa kwa sababu ya mission zako mbali na mavya.
Wewe Mimi niwe na Vincent?
Not me. Tena usinichezee.
Mimi niwe na Vincent?
Nafikiri sijasikia mambo yako.
Sikiza nikwambie, mimi niko na jina zangu zilizoleta hapa, lakini si mwanako. Nataka manye bwana basi sio
Ai, na mtu anagonga. Ah, Jefrogi.
Eh, niambie.
Eka salamu.
Eh, na wewe. Yaani wewe unashinda tena kesho wewe una saa ngapi wewe?
Hata sijalala. Unajua sisi watu lali.
Itabidi tuongee na madam akupenda hayo kulala bwana. Hii mambo hii utakufa na usingizi.
Na siku hizi unajua naanza kuwa na akili. Inabidi nitafute hata kama nitalala huko.
Mimi ndo kuingia sasa.
Sasa
Ama bosi wako kama ametoka.
Iko. Eh. Sasa unajua nini? Kabla aiende huko. Nilikuwa nataka nikwambie kitu kuja. Najua jana alifungulia mtu hapo.
Ha, na ulikuwa kumshobokea shobokea kuringaringa hapa kwa sio ni wazee wengine
Tuheshimiane. Kama hapa nyumbani wewe ndio unasikizwa, mimi sikuoni chochote wewe. Lolote wala uchochote. Mimi.
Basi
kama watu wanakuogopa ni hao, mimi sikuogopi kabisa.
Nataka nikuone tena na Vincent ama zako ama zangu. Mwanamke nitakutengeneza nicho kiwivu.
Yule ni Yule ni mwanangu kwa sababu ni mtoto wa rafiki yangu.
Hicho kiwivu utakiokota kule pool. Hicho kiwivu. Sitaki mchezo mimi. One mwanamke aite kujistiri amvaa mirinda mpaka chini, kumbe adabu hana kabisa. Basi jua wanawake wengine wanajua vipi huko kwao. Mshinda bwana zenu mkuja hapa kupata kama boyfriend wa watu. Nyoo.
Nani?
Vera. Ile Vera.
Vera, ile ya Vincent.
Eh, si ndio? Sasa nilifungulia ikaingia. Nafika pale. Ikatoka ile mwanamke fupi yenye mkia farasi.
Ile Mama Nasi.
Mama Nasi. Eh, si ndio? Wah, iliwaka.
Usiniambie.
Ah, nakwambia jana ilikuwa pale mimi ni Jafro.
Na wewe unaangalia tu.
Aya ya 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 ya. Inarusha na maneno. Hacha.
Wewe bure kabisa wewe. Wewe bure kabisa.
Nakwambia jana karibia nipande juu kwa sababu ya kucheka.
Oh.
Ilikuwa na furaha.
Sawa, mimi acha niingie kazini lakini Lakini ona hii nyumba haujaona kitu.
Eh?
Haujaona kitu.
Mbona nasema sijaona?
Mama Nice ana kiburi, ana kibabu, tena ni mkali. Kwa hivyo kama ni movie,
Lakini jana ilionyeshwa. Eh? Ile msichana.
Hii nyumba imegeuka theater hall baba.
Ah, sawa sawa bwana. Mimi niko tu nimetulia. Eh.
Poa.
Poa na wewe?
Sio sana vile. Paris, mimi nilikuwa nataka nikutume.
Unitumia wapi tena? Wewe unitumia mimi?
Yeah.
Kuanzia lini?
Sasa basi kuanzia saa hii. Nilikuwa naomba nikutume umwangalie vizuri Mama Nice.
Nimwangalie vizuri Mama Nice?
Hata sijamaliza.
Kwani letwa na kazi ya askari hapa?
Mama Nice na Vincent. Nataka unichunguzie hawa watu. Maana saa hii sielewi.
Sikia nikwambie, mi sijafikishwa hapa na mambo ya DCI. Mi si agent wa DCI wala mimi si CID wa kuchunguza watu.
God.
Nimeletwa hapa na kazi, na kazi yangu ni kupika jikoni.
Yaani nilikuwa nafikiria wewe msichana mwenzangu utanisaidia, kumbe wewe kundi lako ni lile la wamama.
Siwezi kusaidia hiyo kazi, sio yangu, fanya mwenyewe.
Sio mwenyewe kila siku uko hapa. Kwa nini usiwachunguze wewe mwenyewe?
How old are you?
How old are you? Hivi basi mimi nitakuwa niko na miaka 18.
Huwezi kumaa akili, huwezi kukomaa akili wewe. Na kuona uko above 18 lakini akili yako bado haijakomaa.
Hivi wewe unavyojiona hivi umekomaa?
Vitu kama hizi ni za kusaidia na sisi kama wasichana, ndio maana nikakufuata nikakuita mahali. Tuje tukae sisi wawili tuongee.
Hujakomaa wewe, hujakomaa.
Lakini wewe hata ndio maana mimi naona kama msichana mwenzangu nilikuwa nikija nadhani utanisaidia, kumbe wewe uko kwa ile kundi la wamama.
Wewe mwenyewe ukijiangalia hivi umekomaa wewe?
Uchungu na moyo yanga na yanga, ona vinapaisha murembo wana halwa. Chungu na Mama Nice, Mama Nice, hebu kidogo, dakika moja tu. Mimi nataka kujua kitu kutoka kwako.
Kitu gani?
Unajua, nataka kujua kitu kutoka kwako.
Kitu gani?
Unajua Hero ni mlinzi wetu hapa, anafanya kazi ya kulinda sisi watu na mazingira. Mimi hapa, unaniona mimi hapa, si ndio? Kazi yangu mimi ni kugarden hapa, kuweka maua fresh, umeona? Halafu ule Paris kazi yake kuu hapa, yani anatulisha sisi tuwe wakubwa na afya njema. Lakini wewe mama, sijui na kazi gani hapa?
Kukusaidia naweza kusaidia, lakini si kwa hilo.
Akili yenyewe changa, ndio maana hupandi kila siku kwa hapo kufanya maid kazi za ndani, kila siku kazi za ndani.
Na wewe uliokomaa akili, kila siku kazi yako ni kuingia hapa kelele. Vincent! Oh, sijui nini.
Toka nje ukajionee. Wewe hutaji, sijui kuna boyfriend, sijui wewe ni yani sikuelewi, yani sikuelewi.
Nikajione nini? Kipi? Tena hutanielewa kwa taarifa yako.
My God.
Na sitaki unielewe siku hata hii moja. Maanake hata ukinielewa hunisaidii kwa lolote.
Karne hii ya 2024. Basi wewe bado uko hivyo kukaa tu kazi ya nyumbani, unafanya kazi ya nyumbani. Mtu msichana mkubwa ushabale. Ha? Atakusaidia nini huyu hapa? Atakulipa nini? Atakulipa nini?
Umemaliza? Umemaliza?
Mshahara kidogo ndio umejivimba nao mpaka siwezi kusaidia mimi, siwezi kusaidia mimi.
Nimekuuliza umemaliza?
Mimi nilikuwa nakufuata tu nikupime akili yako, lakini nishakujua bado wewe ni zuzu. You can go.
Daktari apime akili hadi wewe. Wewe zuzu, zuzu ni wewe.
Ai.
Umekosa kazi ya kufanya ukatoka huko pa kwa pa kwa pa kwa mpaka hapa.
Mimi naona kama uko na akili kumbe.
Nafikiria utaniambia kitu ya maana ati nikuchunguze nichunguze Vincent mama Nice. Wasichana wengine wapumbavu kweli.
Ama ndo uko naye.
Sema kama atakamaliza wenyewe, sema nataka mali.
Haya basi nenda, hizo kelele zako nishazichoka, nenda. Kama hao ndio
Chaniharibia siku. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejipumzisha hapo, nimejituliza mwenyewe napunga upepo hapa.
walisha grade 6.
Wewe sio mkata maua sijui nani gada na sijui ndo nini, unaniuliza maswala ya kijinga kama haya? Wewe fata lako, fata ulilolifata hapa. Kama fata kazi ufate kazi, wacha kunichokonyoa chokonyoa. Alafu nimekuona sana hizi siku hizi unanichunguza chunguza sana wewe. Achana na mimi, achana na mimi, achana na mimi. Unasikia? Usilolijua ni usiku wa giza. Acha kunichokonyoa chokonyoa mimi na ukaendelea kunifatafata mimi, hichi kibarua kitautambaa.
Sawa, mimi nilikuwa nakuuliza tu, lakini siko baya, kwa sababu kila mmoja hapa anajua kazi yake, isipokuwa wewe tu, lakini siko baya, nimeuliza tu mimi.
Pata yako.
Ah, usijali mama, mimi nilikuwa nikunauliza tu, mimi nafuata shughuli zangu. Mambo mengine bure kabisa. Sunguna moyo.
Haya, kuna nini mama? Si ni wewe Vero mama.
Afanya nini?
Ameniita pale ananiambia mimi niwachunguze Vincent na mama Nice.
Kuwa
Sasa mimi mama hapa nile tuna kazi ya kuchunguza watu ama ya kufanya kazi?
umwangalia Manesa amefanya nini yani?
Mimi hata sielewi. Mimi hii tabia imenikera mimi. Maanake hapa mimi nilikuja kwa sababu ya kufanya kazi, sio kuchunguza watu. Kwa nini sasa anilazimisha kufanya hiyo kazi?
Wacha nikwambie Paris. Si uliletwa na kazi moja hapa ya kazi ya nyumba.
Ndiyo.
Sasa wewe fata kile kilichokuleta hapa, maana hapa kwangu hakuna mwingine zaidi ya mimi anayekulipa. So fanya kile kilichokuleta hapa ambacho nilikwambia mimi.
Na huyo Vero nitamtafuta na nitamwambia, kwa sababu hiyo si tabia nzuri. Asikunini kabisa, asikutishe kabisa.
Sawa mama. Sawa mama, mtafute umwambie, maanake mimi amenikera sana mimi.
Usijali mama,
Kila siku basi maneno maneno tu, mimi sipendi. Ah.
relax, nitaongea na yeye, usijali.
Poa Robi, niambie lakini.
Niko fiti
Jua naona jua kali.
bwana, marekani
Lakini huku kwenu naona afadhali kidogo kwa sababu nikiangalia angalia hapa
ni maji yale, ni maji, lazima maji, maji ndio maua na vitu vingine
ndo kwa maana kuna kuja kibaridi chembamba.
Vipi na vile story unasema?
Bwana, huyo jamaa mpaka amenishangaza kabisa.
Mhm.
Anaua mwanamke.
Yaani mtu jamaa anaua mwanamke.
Kwambia maroho siku hizi amekuwa mabaya kweli.
Kwa nini sasa? Kwa nini?
Jamaa amependa dem, wamekaa, sasa imetokea wamekuja wameachana.
Mhm. Mhm.
Jamaa hataki kuacha.
Hata kukubali matokeo.
Bwana.
Da,
Mwanamke anasema mimi na wewe ni basi.
jamaa
Jamaa hataki. Akambembeleza, akakuja nyumbani kwake. Akakuja akamfanyia mambo mabaya bwana, akamdunga kisu kwa tumbo. Unajua mambo siku hizi bwana, kama tumekuwa mambo ya kuchanganya kabisa.
Robi, nataka kuongea nawe kidogo. Alafu wewe usiondoke. Hapo umekuja kitambo na kuonaona tu, nataka kuongea na huyu mimi.
Wewe.
Eh, morning.
Morning, hi mama.
Fine, thank you. Niambie baba,
Sawa.
mbona unakaa stressed hivyo? Ni nini mbaya?
Mama, mambo mambo tu, si unajua mwanadamu bwana, katika maisha huwa kuna mambo mambo yenyewe, lakini niko sawa.
Mambo gani haya? Siwezi jua mimi mamako, huwezi niambia.
Mimi mama, kusema ukweli, kuna stress,
Nakuona, that's why nimekuuliza. Nini cha kusumbua?
niko na mawazo ambao yanagonga akili yangu, ambapo sasa hayo mambo ambayo nayawaza ni mambo tu ya hapa nyumbani.
Mhm. Mm.
Kusema ule ukweli, mimi siko sawa sawa. So umeona mama, so mimi kuna vitu ambavyo yani katika roho yangu naziona kama ni mawazo mawazo, yani mambo mambo ambayo yani naona hayako sawa, unaona.
Mm.
So lakini niko sawa, naona kila kitu itakuwa sawa, kwa sababu si venye zinanipiga piga, lakini kila kitu kitaenda sawa kabisa.
Nikwambie kitu mwanangu.
Nisikize wewe. Kwa nini unakuja hapa na kuinterrupt maongezi yetu? Kwa nini? Wewe kwa nini hutaki kuniona mimi nikiwa nimeketi na watu wangu tukiongea? Kwa nini? Unapenda kunifuatafuata wewe mwanamke?
Arobi, Robi,
Wewe tulia, tulia hapo bwana, tulia hapo. Hakuna mahali unaenda.
Ah, hata ni basi, endelea basi kuongea mimi.
Wewe vipi lakini wewe?
Au umenisinya.
Hebu nenda zako huko, sitaki kuongea na wewe mimi.
Robi,
Ile mada. Unaona huyu mada huyu? Huyu ni rafiki yake mamangu, lakini sasa sijui ana akili zake ziko. Yaani yeye alikuja, mamangu alimruhusu kuishi hapa, lakini imekuwa shida.
Inakuwaje lakini?
Lakini unaona huyu
Kwani ina maana mimi nikikuja hapo basi na naharibu mambo?
si wewe, si wewe peke yako, hata mtu yoyote akija hapa, yeye anapenda kujiingiza ingiza tu mahali ambapo hata hapamhusu, yeye anapenda kujiingiza ingiza.
Lakini huyu atakuja atakuharibia.
Atajaribia mwenyewe hapa kwetu.
Atakuharibia. Kuwa makini Robi, kama mambo atakuwa haya.
Hapa kwetu aniharibia.
Unajua mimi naweza kuwa sitarudi tena hapa kwa sababu hii mambo.
Hapa kwetu sasa, hapa kwetu aniharibia.
Nakwambia, unajua mimi naweza kuwa sitakuja tena kwa sababu haya mambo. Sasa kama leo nimekuja hapa nafukuzwa, kesho nikuje hapa nifukuzwe.
Hebu tuendelee,
Nafikiri mimi nitasikiaje moyoni mwangu?
tuendelee na historia yetu, achana na mama kama
Sasa hiyo story bwana, tuachane na hiyo story kabisa, maanake hata amenitoa kwenye mood.
Niambie mama.
Wajua wewe ni mwanangu na nakujua.
Ndio.
Your lows and ups na high zote nazijua mimi.
Mm.
Sasa shida yako wewe, wapenda kuishi maisha ambayo si yako, wapenda kuforce vitu.
Unamaanisha nini mama?
Yaani wewe wapenda kutumia kifua, kila kitu ambacho wafanya wapenda kutumia kifua, wafanya vitu ambavyo sivyo, hupendi kuambiwa. Sasa kama mimi mamako, vitu kama hivyo huwa vinaniudhi na ninaviona na ninajua hivyo hivyo ndio vinakuchanganya wewe. Ama ni mama Nice ndo anakustress,
No, si hivyo.
ama ni Vero?
Ah ah.
Nani tena? Mi najua lazima atakuwa ni hao watu wawili.
No, mimi no. Mm-mm. Ni mambo mambo tu ambayo mimi mwenyewe yani haiendi sawa, so hakuna vile katika hao watu mimi sina shughuli nao, lakini mambo mambo tu katika akili, si unaelewa mama bwana, mambo ya kwenda huku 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 nini na nini, naelewa, lakini hata si kuhusiana ati na watu ambao wako hapa nyumbani ama vipi, lakini yani mimi najua tu kila kitu itakuwa sawa.
Sasa acha nikwambie mwanangu, wacha kujichanganya. Wanisikia? Wacha kujichanganya, kwa sababu nakuona wewe basi you are totally a confused element. Hujielewi, hujui uendapi, hujui umetoka wapi. Yaani wewe yani wajikoroga tu kwa kila kitu, kwa sababu tangu nikuzae mpaka sasa hivi, yaani wewe hujawahi fanya kitu basi kikawa, you're not straight, hauko straightforward, wapenda kutumia mauongo, yani hauko straight vini. So not unless you improve on that, utakuwa the best person on earth, kwa sababu wewe roho yako ni safi kabisa, halafu roho yako pia ni ya upendo, lakini unakosea mahali na hapo mahali lazima uparekebishe. Usipoparekebisha ndo haya yanakuja sasa. Sasa utakuwa mtu stress, utakuwa stress mpaka lini? Maisha ni mafupi babangu, haya ha?
Ah.
Maisha ni mafupi, usijistress na vitu ambavyo vitu vya dunia havitakupeleka popote. Kuwa muwazi, kuwa yani wewe ishi maisha ambayo yamenyooka hivi, na utaona kila kitu kinakuwa sawa.